So si lazima umwambie utaenda kufa, lakini pia unaweza ukampa suluhisho. Sisemi kwamba si lazima umwambie ati unaenda kufa. Unaweza mwambia hata Isaya alienda akaambia Hezekia kwamba unaenda kufa. So unaenda kuambia, unaweza ukasema pia, lakini pia unaweza ukaenda zaidi na ukampa suluhisho ili kwamba asipatikane na mauti. So wakati mwingine unachokinena kwa lugha huwezi kielewa, lakini unanena lugha. Fasiri unatoa kulingana na ufahamu ulio nao wa neno la Mungu ndani yako. So wakati unanena kwa lugha unaweza kosa kuelewa nini unasema, lakini fasiri itakuja ama utatoa kulingana na ufahamu ulio nao kwa neno la Mungu ambalo liko ndani yako. So tumesema unachokinena kwa lugha unaweza huwezi ukakielewa, lakini kuona lakini umenena kwa lugha, lakini unaweza kosa kuelewa, lakini fasiri utatoa kulingana na ufahamu ulio nao kwa neno la Mungu ndani yako. So kwenye merikebu Paulo pekee aliyekuwa na ushahidi wa ndani. Kwenye merikebu ni Paulo pekee aliyekuwa na ushahidi wa ndani. Kitu kingine nitakuja kuwaelezea. Ona, umeshaisoma kwenye mitume. Kulikuwa na mitume wanakusanyika, maandiko yanasema walikuwa wanafanyia Mungu ibada pamoja na kufunga. Alafu walipokuwa katika hiyo hali, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo, ili waende kwa kazi niliyo waitia. Umeshaisoma hapo? So ona, watu waliokuwa kwenye hiyo room watu ambao walikuwa kwenye hiyo room wanatajwa wa kwanza ni kama watu wanne hivi. So hao watu walikuwa wanamfanyia Mungu ibada pamoja na kufanya nini? Kuomba. So walipokuwa wanafanya ibada pamoja na nini? Kufunga. Kufanya ibada pamoja na kufunga. So kinachokuja kwanza ni ibada, si kufunga. Sasa katika hiyo hali, alafu akasema nini? Roho mmoja alisemaje? Roho anasema nitengeni nani? Barnaba na nani? Na Sauli ambaye ni Paulo. So wakafanya nini? Wakaweka mikono juu yao, wakawaombea waende kwa watu wa mataifa kupika injili. Sasa iko hivi. Wanaposema Roho amesema, haina maana ni mtu mmoja aliona. Hao watu kuna tofauti. Ona, kwenye merikebu ni Paulo peke yake alikuwa na ushahidi wa ndani. Hao wakiwa katika kuomba, nimeruka kwa Paulo kwa merikebu, kwenye merikebu ni Paulo. Wakati hao wanafanya ibada na kufunga, wakasema Roho amesema nitengeni nani? Nitenge Paul, Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo. Sasa hawa watu wanne walipata ushahidi wa ndani wa pamoja. Haleluya. Walikubaliana kwa kitu kimoja. So kila Joshua aliona akasema, mimi nikaona. Kuna uwezekano either walikuwa wananena kwa lugha. Haleluya. So fasiri ambayo Joshua alitoa na fasiri ambayo Emilia ametoa na fasiri ambayo fulani Matthew ametoa nani na nani, hizo fasiri zote zikakubaliana. Haleluya. Zilipokubaliana wakaconclude, wakasema Roho anasema. Haleluya. So chukulia wewe ushahidi wa Matthew na wangu na wa Joshua na wa mama na Sister Caro unaoana ni kitu kimoja. Ni wazi kabisa kuhitimisha kwa kusema Roho amesema. Haleluya. Roho anasema sasa fanyeni, maana tunakubaliana kwa kitu kimoja. Chenye wewe umepata, chenye mimi nimepata ni kitu kimoja. Wangapi wameshaifikia hapo? Hata kama mlikuwa wawili, wewe uliwaza kitu, ulipomwambia mwingine akakwambia hicho hicho ndio ninawaza. Kabisa bado. Uliambia mtu na akakwambia, si ndio? Yes. Yaani wewe wakati unamwambia kwanza kuna kitu ulihisi ndani yako. Si ndio kweli? Ukatafakari sana, ukagenerate, ukaona picha fulani. Ukaona hapana, lazima tu niseme hiki. Wakati unamwambia unasema kai. Na unajua chenye unasema, imagine hicho hicho ndio na mimi nilikuwa nakiwaza. Hicho hicho kabisa, exactly tu kama hicho. Haleluya. Lakini wa mnaachia wapi?
Mnaachianga hapo? Huwa mnafuatilia? Eh? Si mnaachianga hapo tu? Ona. Mlikuwa mkuwe na mkesha? Eh? Friday, si uliniambia hivyo? So Friday. So mmoja akahisi si vizuri kuwe na mkesha. Acha nipikie dada fulani. Na kwambia imagine hicho tu, hata ndio mimi nilikuwa nawasa imagine. Alafu itabidi tuambie wengine. Wakati tunaambia kiongozi mwingine akwambia, ai imagine tena mimi nilikuwa nawasa hicho, hata nilikuwa nashindwa nitawasilishaje huo ujumbe. So almost wote mnakuta mko na kitu kimoja ambacho kiko ndani yenu. So hapo kabisa ni kujua kabisa kwamba hapa kila ambacho mmepata ni kweli, kiko sahihi. Ni roho, maybe roho hataki mfanye nini? Muende, kwa sababu ya hatari iliyo mbele. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini Paulo hakuwa na support, alikuwa tu ni peke yake. Hebu niambie, ni wewe peke yako utafanyaje? Ha? Eh? Utafanyaje? Ndio by the way, wakati Paul wanasema roho amesema nitengeni nini, wakati hao wameomba wanasema tengeni Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo. Si mtu mmoja alisimama akasema, unajua by the way siku hizi ni funny. Mtu anasimama tu mmoja individual kati ya kanisa mzima anasema roho anasema Matthew anahitaji kufunguliwa kanisa. Sasa kila mtu akipika kwenye akili zake, hata hajawahi hisi, hujawahi sikia kitu kama hicho. Sasa unajua wewe ukatoa wapi? Maana chenye utasema kama mnakubaliana na roho, lazima chenye kitasemwa. Joshua atasema imagine ndio kitu kimenisumbua sana kwenye akili yangu. Mwingine anasema Bwana, nimekuwa nikiona hiki kitu na nimekuwa nikiomba sana. Nilikuwa nikiomba sana Mungu atende kitu, afanye kazi yake. Mwingine anasema kai, hata mimi nilikuwa na hicho hicho. Chameni hicho mnataka tena kuona, alafu mtapinga. Hiyo ni ushahidi wa kutosha kwamba Roho ametaka. Haleluya. By the way, hata wakati tutafikia mahali pa kutuma, hiyo niwaambia tu kweli, hata kuwa mtu mmoja atasema. Chenye tutasema almost kila mtu atakuwa na nini? Na ushahidi. So tukikwambia uende for example Joshua, alafu useme ai, nataka tu kunyonya nyonya bwana, haiwezekani. Alafu unasikia Matthew anasema Joshua, acha tu nikwambie ukweli, nimejaa huo ushahidi ndani ya, alafu anaanza kuambia unapoenda Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakutia nguvu. Usiangalie nyuma, usione nitaweza, wacha yale maswali. Alafu chenye anakuambia unakuta ni kweli, wanasema sasa kutawezekanaje bwana? Ai, ati naamuka naenda, hapana. Ai, mimi challenge sikija sasa, hapana. Na ikifika mahali tukosane na mke wangu mbeleni, kutakuwaje baadaye? Unasikia chenye anakuambia ndo. Mwingine anakuja anakuambia unaona chenye pastor nini chenye walisema kanisani. Imagine hata mimi ninacho ndani yangu. Hivyo hivyo wenye wamesema. So unafaa ujiulize kwa nini mtu mmoja anaambiwa aende na wengine wako hapo hawajaambiwa na wao waende. Haleluya. Haleluya. So hivyo ndio kuko. Nafikiri sina muda. Muda umeenda sana. So acha nitafute tu penye tutamalizia, tutamaliza next Sunday. So tumesema kwenye merikebu ni Paulo pekee aliyekuwa na nini? Na ushahidi wa ndani. Hivyo kuongozwa na Mungu sio lazima iwe ni kwa pamoja. Kuongozwa na Mungu lazima, yani kuongozwa na Mungu sio lazima iwe ni kwa pamoja. Unaweza ukaongozwa pia ukiwa peke yako. Haleluya. Unaweza ukaongozwa pia ukiwa peke yako kufanya jambo fulani. Fanya jambo fulani. For example, ukiambiwa, kuna watu wameambiwa kwamba wasinywe soda, lakini anakuja kanisani anaanza kuambia watu Roho amesema tusinywe, lakini nani aliongozwa asinywe? Hata yule niliwaambia, hata Fanuel Sedekia. Fanuel Sedekia aliongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mwakaseke aliyekuwa na mlea. Alimuongoza kwamba asinywe soda. Kwa sababu gani? Ha? Si alikuwa mwimbaji. So hiyo sukari ya soda kuna vile ilikuwa ina interrupt.
na kuimba kwake. So akapewa maelekezo kwamba yeye kwa soda afanye nini. So hawakuambia yes. So alielekezwa asinywe soda kwa sababu ya uimbaji. Si alimeimba nyimbo zinabariki by the way. So wakati, hebu sikia, alipoambiwa hakuacha kukunywa. Nafikiri aliendelea. So alipokufa, ugonjwa ambao ulitokana walipotangaza kwamba amekufa na ugonjwa uliyemuua, ni vitu vilikuwa vinaoana pia na soda. Ni vitu ambavyo soda ilichangia. So kuna watu wanaambiwa wasitumie sukari sana. Yeah. So pastor aliposikia wakitangaza hivyo kwenye matanga akakumbuka, oh, nilimwambianga waache pia soda. Kumbe hakufanya nini? Hakuacha. Na wewe ukiambiwa usikule nyama kanisani, najua utaleta shida sana. Yaani kwenye pastor amefikia sasa, hata tusikunywe nyama. So unaweza ukaongozwa by the way kwa sababu ya unajua kuna watu wengine unaweza ambiwa usinywe soda kwa sababu ya safari ambayo iko mbele yako. Unataka kukua mwimbaji kabisa mkubwa, uimbe kabisa. So unaweza ukaelekezwa. So wakati mwingine mkiwa waimbaji mkielekezwa vitu zingine mnatii. Ukweli kama unataka kuwa bora.
Sasa kweli mimi mtu akiniambia niwache nyama
Mchungaji, sio kila mtu.
Eh?
Sio kila mtu.
kweli na
Unaona watu ni tofauti.
Yes. Yeah.
Unaona mtu okay, kuna mtu atasema kuna wenye wanakunywa maji moto na mimi hata asubuhi nikitoka kwa nyumba nakunywa maji baridi na ini affect sauti.
Yeah. Hujui baridi halafu. Yeah.
Sasa
So unaweza ukaelekezwa. For example, unaona tunaweza leta for example mtu ambaye anakuja kuwafundisha, mtu amepopea. Hata wewe unakuanga. Akasema nataka uimbe haleluya. Wakati tu utafanya hivyo, wewe ufanye. So wakati unaanza kuambia wewe itabidi uache mambo ya sukari sana. Punguza. Wewe unaimba na anaachana na wewe. So ni vile tu sister anawaambia. Unaweza ambiwa specific kwamba no. Kama unataka uende mbali. Kama unataka kufanya nini? Yeah, ndimu kunyweni.
Mfano mimi mtu aniambie nikunywe ndimu au chai yenye iko na kasukari mbali, si atakuwa anajaribu tu kuniuliza.
Ni kwa sababu ya kile umepepa.
Unaombea tu chenye umebeba, Mungu anatia mzuri.
Nani alishika, nani alikuwa na mimba? Alikuwa Manoa ama nani? Mimba ya nani akaambiwa kuna vitu aliambiwa hafai kutumia. Samsoni, wakati wa Samsoni kusaliwa, wazazi wake waliambiwa kuna vitu mama asifai kufanya nini? Kutumia. Ili kwamba aweze kufika kule anafaa. Lakini unashangaa, wewe unajua sukari huwezi acha. Ukiwa mama mjamzito kuna vitu unaambiwango usifanye, si ni kweli? Si ni kweli? Sasa ukiambiwa unasemaje? Wewe ni nani uniambie? So ushahidi wa ndani unaweza ongozwa pia individual. Haleluya. Si kile huyu anajua lazima huyu mwingine ajue. Tuko pamoja hapo? Yaani si kila huyu anajua lazima huyu ajue. Mtu unaweza ongozwa individual. Unaweza ukasema maongozi ya Mungu peke yako na mwingine asiwe anajua. So ushahidi wa ndani sio kila mtu awe na alichokiona ndani yako. Yaani wakati yaani mimi nikisema nimepokea ushahidi wa ndani, si lazima wewe ujue kile mimi nimeona. Tuko pamoja? Yaani si lazima ati kwa sababu mimi nimesema ushahidi wa ndani lazima Matthew aone chenye kiko ndani yangu kwamba ni kweli, ni kweli. Haleluya. Naweza sema wakati mwingine asikubaliane na mimi, aseme no, mimi sikubali, lakini iwe ni kweli kile nimesema. Haleluya. Ndio sababu wakati mwingine huwa watu wanapishana, no, mimi sijaona hivyo. So ushahidi wa ndani sio kila mtu awe na ulichokiona ndani yako. Sio lazima mkubaliane. Sio nini? Sio lazima mkubaliane. Unaweza kuona jambo ambalo linaweza Kuathiri maisha ya watu wengine kama Paulo alichokiona. Nimesema huwezi kuona jambo ambalo linaweza kuathiri unaweza kuona jambo ambalo linaweza kuathiri maisha ya watu wengine kama Paulo alichokiona hakiwezi kuwa halisi kama hautachukulia maanani. Haki, ningeomba tu mniruhusu mnipe kama taka tu kidogo nimalize haka ka section, Sunday tukuja na kitu kingine. Naomba muda kidogo. Naombeni muda kidogo kwa unyenyekevu yani. Sawa. Sawa. Ni vile tulianza somehow late. Tumekuwa na changamoto za hapa na hapa. Ndio. So naombeni muda kidogo tafadhalini. Nitaharakisha kenye kimebaki. Sawa. Maana nikiachia hapa Sunday itanichanganya kidogo. So, asanteni. Nimesema hii ni nzuri kuandika kwamba ulichokiona hakiwezi kuwa halisi kama hautachukulia maanani ulichokiona. Yaani ulichokiona hakiwezi kuwa halisi kama hautakichukulia maanani. Kama hautakichukulia maanani. Unaweza kuona jambo ambalo linaweza kuathiri maisha ya watu wengine kama Paulo alichokiona. So hakiwezi kuwa halisi kama hautachukulia maana ulichokiona. Hata kama linaweza kuathiri maisha ya watu. Yaani hata kama linaweza kuathiri maisha ya watu, halitaweza kuwa halisi kama hautachukulia maanani. So, jambo linapokuja kwako, Mungu anataka uweze kufanya kitu kwa ajili ya hiyo. Wakati umepata kitu ndani yako, usiache. Mungu anataka kuchukua hatua fulani. Mungu anataka kufanya kitu fulani. Hataki ukae tu na upuusilie. Jambo linapokuja kwako, Mungu anataka uweze kufanya kitu kwa ajili ya kile ambacho umekiona. Hebu Matendo ya Mitume 27, 20 na 20, 20 na 21.
Matendo Mitume 27:20
27, 20 to 21.
inasema, jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka.
Hapo tamaa ya kuokoka si kuokoka kwa wokovu wa kufa na kufufuka kwa Kristo. Ni kuokoka kule kwa kuokolewa kutoka katika hatari. Yaani walipoona hiyo hatari walikata tamaa, wakaona kwamba sisi tumekufa.
Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii.
So Paulo anamaanisha nini? Alisema kuna hatari na akafasiri. So hatari ndio hiyo. Dada, umeelewa? Hatari ndio hiyo. So Paulo anawaambia ili sasa angalieni kile kimetupata. Yaani ona, by the way, mashua kulikuwa kubaya, ilipepetwa. Yaani mko humo ndani, hata kwenye mnaenda muoni, mpaka watu wakakata tamaa wakasema sasa sisi hapa kuna kuokolewa. Sisi tumevaa nini? Umeshaiona gari ikitaka kuanguka mama vile wanafanyanga? Zile nduru wanapiganga. So walikata tamaa. So Paulo anafika mahali anawaambia wanaume, iliwapasa kufanya nini? Kunisikiliza mimi. Mimi niliwaambia, anasema iliwapasa kunisikiliza ndio tusikuje hii safari. Lakini nyinyi hamkunisikiliza. Angalieni sasa matokeo ya kutonisikiliza. Haleluya. Haleluya. Anasema na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula. Yaani hiyo safari By the way, wako ndani ya bahari, kuna shida. Walikaa siku nyingi hakuna chakula. So Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huku Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Oh my God. So hiyo ni hatari inatokea sasa. Yaani hatari inatokea sasa. So tunaona huo ushahidi Paulo aliachilia ili wanaume kutong'oa nanga. Ni nini? So Paulo kwa sababu ya Paulo, yani Paulo kuachilia ushahidi wa ndani ilikuwa ni kwamba wasianze safari. Haleluya. Wasianze safari kwenda Krete. Ilikuwa ni wasianze safari kwenda Krete, wasing'oe nange kwenda Krete. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya huo ushahidi. So Paulo alipokuwa anapasha ujumbe alikuwa ama nirudie nyuma. Hiyo ni hatari iliyo inatokea sasa. So nimesema tunaona huo ushahidi Paulo aliachilia ili wanaume kutong'oa nanga huko Krete. So Paulo alipokuwa anapasha ujumbe alikuwa anaongea direct. Alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea indirect kwamba msing'oe nanga. Yaani ona Paulo alipoongea hakuongea ikiwa direct. Maana direct angewaambia tusiende, lakini aliongea indirect kwamba wanafaa watafakari mambo haya na waseme no, no, no. Tunahitaji tusiende. Haleluya. So hivyo hakuambia direct. Paulo hakuambia, alipokuwa anatoa ujumbe wa kuona hatari hakusema direct, alisema indirect. So Paulo amesimama kwa ujasiri, mstari wa 21. Alafu mstari wa 9 na 10 alikuwa amejisikiliza yeye akawaonya mapema. Ona mstari wa 21 Paulo amesimama tena kwa ujasiri. Na mstari wa 9 na 10 alijisikiliza yeye ndani yake na akawaonya kila ambacho alikuwa ameona ndani. Haleluya, ameona ndani yake. So mstari wa 21 hatari imetokea. Paulo anasimama kwa ujasiri anawaambia. So Paulo hakuambia wasisafiri, bali aliwaachia watendee kazi utashi wao. Paulo hakuwaonya, yani alipowaonya kuhusu hatari, hakuambia kwamba msiende, bali aliwaachia watendee kazi utashi wao. Watendee kazi utashi wao, kwamba hii ina maana hii na hii. Walikuwa watendee, waanze kutafakari, wasema kama ni hivyo inamaanisha hapa tutapoteza maisha, hapa hata kile tungeenda kufanya tutafanya. So Paulo alichokihisi ni kwamba tusiende. Paulo alichokihisi ndani yake ni kwamba tusiende, tusing'oe nanga. Hatari iko mbele, maanake tusiende, tusiende. So mstari wa 21 anawakumbusha ushahidi wa ndani aliokuwa nao kabla. Mstari wa 21 anawakumbusha kwamba iliwapasa kunisikiliza. Anawakumbusha ushahidi wa ndani aliokuwa nao kabla. Alitaka wawe na ujasiri wao wenyewe. Alitaka wawe na ujasiri. Paulo alitaka wawe na ujasiri wao wenyewe kwa kile alichokuwa amewaambia. Kuna watu unaweza wapa ujumbe lakini wanakosa kuchukua hatua. Wanaona kama wewe tu unawasia yani. So ushahidi wa ndani unatenda kazi kwa imani. Unatenda kazi kwa imani. Alitaka wao waamini kwa utashi wao kile alichokuwa anawaambia. Alitaka wachukue hatua imani. Wachukue hatua imani kwa kupitia utashi wao. Kutokea kwa kile aliwaambia, chukua hatua imani. Na wasikubali kung'oa nanga. Wasikubali kung'oa nanga. Tunamaliza tu. 23:24. 23:24.
23 inasema, kwa maana usiku huu Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu, yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
Sasa sikia, huwezi kutumia ushahidi wako wa ndani kumwongoza mtu mwingine, kwa sababu na yeye anao ushahidi wa ndani. Huwezi kutumia ushahidi wako wa ndani kumwongoza mtu mwingine, kwa sababu na yeye anao ushahidi wa ndani. Huwezi kutumia ushahidi wako wa ndani kumwongoza mtu mwingine, kwa sababu gani? Na yeye anao ushahidi wa ndani. Hata yeye ana ushahidi wa ndani. Sasa sikia hii, andika hii. Andika hii. Nimesema huwezi tumia ushahidi wako wa ndani kufanya nini? Kuwaongoza watu wengine, kwa sababu na hao pia wana nini? Ama huyo mtu mwingine ana ushahidi mwingine. Sasa andika hivi, ushahidi wako wa ndani uwape, yani unahitaji kuwapa watu hamasa. Uwape hamasa wengine. Uwape kuhamasisha watu, unaelewa? Uwape hamasa watu wengine. Yaani utumia ushahidi wako wa ndani kuwapa watu hamasa, uwape attention. Unahitaji kuwapa attention. Kazi ya ushahidi wako wa ndani utatumia kuwapa watu attention kwamba wasipusilie. Yaani utawapa attention kwamba kuna hatari, hamuhitaji kupusilia. Lakini si lako kuambia waende ama wasiende. Si, for example, ona, wewe umepanga kwenda nyumbani na alafu nikuja nikwambie kuna hatari mbele katika hiyo safari. Mimi sitasema usiende wala uende. Mimi nitakwambia kuna hatari na nikwambie naona kuna hatari na maisha watu itapotea, watu watakufa, watu watafunjika, watu watakuwa hali mbaya. So mimi ninakuhamasisha ili upate kuona kitu, nakupa attention. Hallelujah. Ninakualert. So Paulo alikuwa anawapa attention wasipusilie alichowapa, bali waweke maanani. Paulo alikuwa anawaambia ili wasipusilie alichowapa, bali waweke maanani, wasingatie. Watu wengi tumeambiwa mambo mengi, lakini hatujawahi weka maanani, hatujawahi zingatia. Na watu wanasikiliza nafsi zao ndani yao, sikiliza nafsi zao ndani yao. So unaweza pia ukauliza mtu, unaona nini katika hili jambo? Yaani unamwambia ushahidi wa ndani, alafu unamuuliza wewe unaona nini katika hili jambo? Maana yeye pia anao nini? Ushahidi wa ndani. Naweza nikaona kitu, kakuja nikakwambia wewe unaona nini katika hili ambalo mimi nimeona? So wewe unaweza ukaona hicho hicho ama ukaona hata mimi nahisi kitu kufanana na hicho. Haleluya. Haleluya. So si mimi nitaamua, nimekuaje? Ya si mimi nitafanya nini? Sitakuja kukuamulia, lakini naweza nikakuuliza pia kwamba unaona nini katika hilo jambo. Maana yeye pia anao ushahidi wa ndani. So alikuwa anatia hamasa katika ushahidi wao wa ndani, anasema nini? So Paul alipowapa habari zile, alafu anakuja pia anawaambia Bwana, ilipasa mpate kunisikiliza. Haleluya. So anataka waanze kujisikiliza ndani ya mstari wa 23 na 24 umesoma. So sauti tunaona malaika pale, manake ni sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ni sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu kupitia malaika. Anaposema alisemaje? Anasemaje? Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu. So anasema malaika wa Mungu aliniambia usiogope. So hapo ni nini kilitendeka? Alichokisikia Paul ni sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu kupitia malaika, kupitia malaika. Alisema alisema na yeye, alisema na yeye. Alimwambia hata nafsi moja haitapotea. Malaika yule alimwambia hata nafsi moja haitapotea. So Paulo aliona kuna kupoteza maisha. Nataka hicho ukiona. Ona mwanzo wakati Paul anaona ushahidi wa ndani kuna hatari, Akaona merikebu itapotea, shehena zitapotea, maisha ya watu yatapotea. So Paulo kilichokuwa kwenye nafsi yake wakati anaona ushahidi wa ndani, alikuwa anaona pia watu watakufa. Tuko pamoja? So Paulo akisafiri, alipoona ushahidi wa ndani akasema naona hatari. So alipokuwa anasafiri akiendelea kuomba, kilichokuwa ndani ya Petro, ndani ya Paulo, alikuwa anaona pia watu watafanya nini? Watakufa. Haleluya. Nataka uone point. Unaweza kuwa unasafiri, imekula simu, uko kwenye gari unaona hatari. So unapoendelea kuomba, halafu unasikia kwamba watu hata mmoja hatakufa. Haleluya. Yes, kwa sababu wewe umeona hatari. So ama uliona watu wanasafiri ukaona hatari, hata kama uko kwenye safari. Na obvious hatari inapoteza maisha ya watu. Lakini kwa sababu umewachali, unaomba, ukasikia ndani yako unaambiwa kwamba no, hata mmoja hatakufa. Haleluya. Yes. Uzuri wa kuomba ndio uko sasa. Ndio uzuri wa kuomba. So Paul aliona kwamba watu watapoteza maisha. So tunaona Paulo pamoja na Roho Mtakatifu. Nataka unielewe. Tunaona Paulo pamoja na Roho Mtakatifu. Tunaona nani? Ona? Tunaona Paulo pamoja na Roho Mtakatifu wako sahihi. Wako sahihi. Wako sahihi. Paulo ameona hatari. Sawa. Roho anakuja anamwambia baadaye, hata mtu mmoja hatapoteza maisha, hata kama ni wewe. So utaona, oh, which means kila niliona kilikuwa kwe. Narudia, niangalieni tafadhali. Umeona hatari, si sauti ulisikia, ni kuhisi tu ndani yako kwamba kuna hatari. Ukaanza kuomba, hata ukaambia watu. Sasa alafu baadaye wakati unaendelea kuomba, Roho anakuambia, Roho Mtakatifu anaingilia kati, anakuambia ndio ajali iko, lakini watu watafanya nini? Wataokolewa. So uta reverse. Oh, kumbe kile niliona ilikuwa ni kweli. Ndio sababu anasema kwenye Roman yenye tulisoma kwamba Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na nini? So kinachotangulia ni nini? Roho yako. Roho Mtakatifu anakuja kushuhudia tayari kilicho wapi? Mmenipata kweli? Mmenielewa? So Roho Mtakatifu na Paul walikuwa sahihi, hivyo Paulo aliona sahihi. Unajua kama umeona ukasema Roho Mtakatifu akuja aseme tofauti, maanake hapo kuna confusion. Lakini hapa kile Paulo aliona ndio Roho anakuja kusema bado. So Paulo alipokuwa anaona malaika alikuwa karibu naye. Haleluya. By the way, unajua kuna kwanga na malaika katika ulimwengu wa roho. Wako wewe ndio waone. Hata saa hii wako hapo. Kama niite mmoja. Nimwambie wekelea fulani mkono. Sisiki kama ananiekelea bwana. Kwa hiyo tutawafundisha huko mbele. Unaona wakati huwa tunasifu, kuna namna malaika huwa wanafariji mioyo ya watu. Ndio sababu mnasifu, alafu ulikuwa na hasira, unasikia ghafla hasira imepotea. Malaika wanakuwa kwenye kasi kati watu wanasifu, wanafariji mioyo ya watu. Haleluya. Unaweza kuwa ulikuwa mambo yanakusumbua, ghafla unasikia hicho kitu kimepotea, moyo wako wow. Haleluya. Shida tu malaika huwezi muona kwa macho hii ya damu na nyama. So ushahidi wa ndani ulikuja kusema kuna kupoteza maisha. Paulo hakuona vibaya. Ushahidi wa ndani ulikuja kumwambia kuna kupoteza maisha kwa watu pia. Haleluya. So hakutanganya. Maana Roho Mtakatifu hakukuja kumwambia no, ulichokiona si sawa, hii haihusu watu. Roho alimwambia watu hakuna hata mtu mmoja atapoteza maisha. Maanake ni kweli kulikuwa na kupoteza maisha kwa watu. Haleluya. Lakini ashukuriwe Paulo alikuwa kwenye merikebu. Tulisema watu wanaokolewa kwa sababu ya nani? Ya mtu mmoja. Anaitwa nani? Narudia. Aha. Yesu alikuwa kwenye mashua. Wanafunzi walikuwa kwenye mashua. Wakafanya nini? Mashaka, hofu, kutokuamini. Sababu gani waliokolewa? Kwa sababu Yesu alikuwa, unajua hata Petro Anapotembea juu ya maji, kilichosababisha Petro kuzama haikuwa mawimbi, hofu, mashaka na kutokuamini. Hiyo ndio ilifanya aanze kuzama. Tuko pamoja? Hiyo ndio ilifanya aanze, aliondoa mtazamo kwa Kristo. So ushahidi wa ndani ulikuja kusema kuna kupoteza maisha. So sauti ya sio nahitaji. Haya niseme ni sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu. Sauti yenye mamlaka ya Roho Mtakatifu ikaja kusema hakuna maisha ya watu kufanya nini? Itapotea. So wote walikuwa sahihi. Mwanzo malaika hakuonekana na Paulo hakuonekana kwenye macho ya Paulo wakati Paulo anatoa ushahidi wa ndani. Kwa sababu mwanzo ni nini? Kwa sababu mwanzo haikuhitaji malaika, ilihitaji Paul kutumia ushahidi wa ndani. So Paulo alihitaji kusikia roho yake kwanza. Mtu anahitaji kusikiliza roho yake. Mtu kwanza anahitaji kusikiliza nini? Kwanza unahitaji kusikiliza roho yako kwanza. Unajua shida niliwaambia hivi, watu wanatafuta kusikiliza Mungu lakini wanasahau kwamba kwanza inahitaji usikilize roho yako inasema nini. So Paulo alihitaji kusikiliza roho yake ili ajue cha kufanya. Tuko pamoja? So maono, ndoto, kuna maono, kuna ndoto. Na tulisema kuna maono yale ya kuna ndoto ama maono ambayo inakuwa inaleta ushawishi katika ushahidi wa ndani. Yaani inakupa taarifa juu ya roho yako. Juu ya roho yako. Hapa Paulo alikuwa aende kuhubiri. Hii ilikuwa Mungu anataka nini wakati huo? So mpango wa Mungu katika hiyo hatari ni Mungu alihitaji Paulo aende kuhubiri Rumi. Yaani katika hiyo hatari bado Mungu alihitaji Paulo aende kuhubiri Rumi. Wakati mwingine naona ndoto inaweza kuja ama maono, lakini inakuja kuelezea tayari kile ambacho ushahidi wa ndani uko ndani. Haleluya. Yaani wakati mwingine unaweza ona ndoto. Hiyo ndoto usikusumbue. Ndio nikausema wakati unaona ndoto, jisikilize kwanza. Kuna uwezekano mwanzo ulipata ushahidi wa ndani ukapusilia. Ukapata ushahidi wa ndani ukapusilia. So ndoto inakuja kusema hicho hicho tayari kiko wapi? Ndani yako. Haleluya. Tuko pamoja. So Paul alikuwa aenda hubiri kule Rumi. Maana hata kama nini kulikuwa na hatari, alikuwa aende kuhubiri kule Rumi. Yaani kuna hatari, lakini ilikuwa lazima aende kuhubiri Rumi hata katika hiyo hatari. Haleluya. So kuna hatari zingine inabidi ufanye nini? Utapita. Haleluya. Nasema kuna hatari utapita. Si hatari zote utakwepa, zingine utapita. Zitafanyika hata ukiwa pale, lakini unapita. Haleluya. Kwa nini unapita? Mungu ana kusudi na wewe. Haleluya. Mungu ana mpango na wewe. Haleluya. Mungu hajamalizana na wewe. Ndio nikakwambia usikubali kufa saa hii. Hata ukiona hatari imeangalia mlangoni, sema mimi sifi kwa sababu bado sijafanya kazi ya Mungu. Kusudi la Mungu sijafika hata kuota. Sema kwa ujasiri. Haleluya. Usikubali kufa saa hii. Usikubali kufa saa hii. Unawekelea watoto mikono, unasema hamtakufa saa hii mpaka kusudi la Mungu lionekane kupitia kizazi chako. Haleluya. Haleluya. Ama unataka kusema ukiambia watoto wako wasikufa watakufa. Unless afike mahali aanze kuwaza tofauti. Wakati ameanza kujitegemea sasa. Haleluya. So Ya yeye kwenda kuhubiri Rumi. So Paulo alikuwa mfungwa, maana alikuwa mfungwa, ndio sababu hakuwa na mamlaka angefanya chochote. Hakuwa na mamlaka ya moja kwa moja kusimamisha safari hiyo. Yaani unaelewa, umeona hatari. So Paul hakuwa na uwezo, hakuwa na mamlaka, alikuwa ni mfungwa, amewekwa pingu. So hakuwa na uwezo wa kusimamisha hiyo safari kwa sababu yeye ako mikononi mwa watu wengine. So Paulo alifanya nini? Paulo walipoteza merikebu, walipoteza na shehena, lakini maisha yao hayakuweza kupotea. So kitu cha kwanza kinachokuja ndani ya mtu ni ushahidi wa ndani. Hicho not. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinakuja ndani ya mtu ni ushahidi wa ndani. Hata kama unasema maisha ya watu itapotea, jua ushahidi wa ndani ndio unakuja kwanza. Lakini katika huo ushahidi unaomba. Yaani hata kama ushahidi, sio kitu cha kwanza kitakuja ni ushahidi wa ndani. Kama umeona maisha ya watu inaenda kupotea, katika huo ushahidi just pray. Hallelujah. Umeona hatari, just pray. Unaona hatari kwenye Kenya, just pray. Hallelujah. Just pray. Just pray. Just pray. Just pray. So katika kuomba unajua nini Mungu anataka ufanye. Umepata ushahidi wa ndani, ndio kitu cha kwanza kitakuja. So usinyamaze, pray. Kama hujui cha kufanya, pray. Katika kuomba utajua nini cha kufanya. Utajua Mungu anataka ufanye nini. Haleluya. Maana katika kuomba kuna maongozi ya nani? Ya Mungu. Katika kuomba kuna maongozi ya Mungu. Yatakuja kwako. Aidha maono, pia ndoto naweza ikakuja. Zinaweza kutokea kwako. Kana, yani zinaweza zikatokea zinaweza zikatokea kwako kutokana na ushahidi wako wa ndani. So ona, umepata ushahidi wa ndani, hujui cha kufanya, pray. Tuko pamoja. So when you pray, unaendelea kuomba, either unaweza ukapata maono, unaweza ukapata ndoto ambayo inakuja kushuhudia kilicho ndani yako, kukupa cha kufanya. Haleluya. Kukupa cha kufanya. So kuomba kwako kuwe kwa lugha. Unafaa uombe nini? Kwa lugha. Unakiri neno la Mungu kwa ujasiri. So niko na nimepatisha sentensi kama tatu nne hivi. So umepata ushahidi wa ndani, hey. Hujui cha kuomba, ndio. Anza. Hujui cha kufanya, yes, omba. Speaking tongues. Speaking tongues. Ndio tunahamasisha kila mtu kwamba unahitaji kujaribu sana ufike uanze kunena kwa lugha. Speaking tongues. When you speaking tongues and then unakiri neno la Mungu. Hallelujah. Yes. Unaomba kwa lugha alafu umeona ushahidi wa ndani, hujui cha kufanya. Mfano hebu nione, umeona hatari kwenye plot. So you speaking tongues, alafu unaanza kukiri neno la Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Neno la Mungu linasemaje? Mungu, nguvu za Mungu zimetulinda. Haleluya. Si lazima unukuu vipengele, unaweza ukasema Bwana ametulinda uhai wetu kwa pamoja na Kristo. Kama Paul, watu wanaokolewa akiwa kwenye merikebu. Hatari niliyoona kwenye ploti yetu, kwa sababu niko hapa, mwana wa Mungu, natangaza ulinzi. Natangaza kwamba hakuna hata mmoja atapoteza maisha yake. Tuko pamoja? Haleluya. Siache mambo yatendeke tu hivyo. So malaika alikuwa anasema nini? Paulo ameona vyema. Malaika alikuja kushuhudia kwamba Paul aliona vyema. Paul aliona vyema. Hebu itakuwaje umehisi kitu alafu Roho anakuja kushuhudia kwamba ulichokiona kilikuwa sahihi? So nasikia raha. Yes. So malaika alikuja kushuhudia kwamba Paul uliona vyema. So aliona vyema. Hata kama aliona hatari, maisha ya watu haitapotea. Yaani malaika anamwambia yes, kule kuona kwako uliona vyema. Ndio, uliona hatari, lakini nimekuja kukuletea habari kwamba maisha ya watu haitafanya nini? Haitapotea. Haleluya. So licha kuwa umeona hatari, jua kwamba pia unaweza ukaenda zaidi. So Mungu anachukulia kipaumbele Kipaumbele kwanza maisha ya watu. Siku zote Mungu anachukulia kwanza, kipaumbele chake ni maisha ya watu kuliko misiko, kuliko kila kitu. Mungu anachukulia kwanza maisha ya watu. Hicho ndio kipaumbele cha Mungu, ni watu. Anachali watu kuliko misiko. Mungu anachali watu kuliko vitu vingine. Ndio sababu unaweza ukaambia watu ndio maandamano itakuwa, vitu vitaharibika, lakini maisha ya watu haitapotea. Haleluya. So ona maandamano inaweza kuwa. Mungu ana value watu. Lakini vitu kupomolewa, kuharibiwa, Mungu ana hiyo si kazi ya Mungu. Kwa pamoja, kazi ya Mungu ni nini? We, narudia, uko na tuka kwa barabara, uko na biashara, watu wameandamana. Wewe unaweza ukapona. Wacha tuseme, uko kwenye tuka lako umejificha huko, jamaa wakakuja wakapomoa. So ni nini Mungu kipaumbele cha Mungu ni nini hapo? Maisha yako. Unajua shida tuliopo, mtu akiokolewa anaanza kusemaje? Biashara yangu. So achana biashara iende, lakini maisha ya mtu ifanye nini? So kuna watu leo wanalia vitu. Kwa nini hawaoni nafsi zenye zilipotea? Hao wanaona kila kilipotea, vitu zenye zilifanya nini? So kwenye merikebu Mungu alikuwa na acha ya watu kuokolewa. Merikebu na misiko ni vitu ambavyo hawa watu watavipata. Haleluya. Watafanya kazi, watapata vitu zingine. So Mungu kipaumbele chake ni nini? Ni watu. Haijalishi aina ya mali, lakini maisha ya watu kwanza. Haijalishi una mali ngapi, haijalishi una mamilioni ngapi, ni maisha ya watu kwanza. Maisha ya watu kwanza. So rehema za Mungu zinapokuja ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Rehema za Mungu zinapokuja ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Kwa sababu vitu na mali ni matokeo yetu, tunaweza tukajiendelesha tena. Naweza tukajiendelesha tena. So rehema za Mungu zinapokuja ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, kwa sababu vitu na mali ni matokeo yetu na tunaweza tukajiendelesha tena. So unahitaji kuamini neno la Mungu katika ushahidi wa ndani. Unahitaji kuamini, hiyo ndio tunamalizia. Unahitaji kuamini neno la Mungu katika ushahidi wa ndani. Unakiri neno la Mungu, unasema nina mafuta yanayoniongoza ndani yangu. Ninarudia, unahitaji kuamini neno la Mungu katika ushahidi wa ndani. Unakiri neno la Mungu, unasema nina mafuta yanayoniongoza ndani yangu, ninajua cha kufanya, ninaenda nuruni na sio gizani. Amen. Unasema nina nini? Nina mafuta yanayoniongoza ndani yangu, ninajua cha kufanya, ninaenda katika nuru na sio katika kisa. Bwana Yesu anasifiwa. Amen. Tumemaliza hiyo chapter kwa leo. Hiyo area ya kutambua uongozi ya ushahidi wa ndani tumemaliza leo. Sunday tunakuja na sawa. Nakuja na kitu kingine Sunday. Nakuja na kitu kingine Jumapili. So tumemaliza.